لا يا بخت من زارهم بالصدق وانذر إليه معتني كل مطلوب يتيسر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض السقيمة. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله، هذا مقام مولانا Al Habib Omar Bin Sumeit. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتح حضرة سيدنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى روحنا الفقير المقدم محمد بن علي وعليه وصول وفروع الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. إلى رسينا مولانا العارف بالله Al Habib علي محمد الحبشي وصول الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى رؤوسنا مولانا قطب سيد بكر بن عبد سميت الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت إلى روح قطب الغوث البحر المحيط مولانا حبيب بسمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألا يا بخت من زارهم بالصدق وانذر إليه معتني كل مطلوب يتيسر. ألا يا بخت من زارهم بالصدق وانذر إليه معتني كل مطلوب يتيسر. يا مولانا بن سميت مدد يا بن سميت صلى الله عليه وسلم. Huyu Maulana Al Habib Omar Bin Sumeit Qaddasallahu sirrahu al-aziz, yeye ni mzaliwa hapa Ngazija na mkulia wa hapa Ngazija, lakini aliyotangulia mwanzo kuja hapa katika ukoo wao ni bwana mtukufu Said Abubakar bin Abdullah bin Sumeit. Mtukufu huyo amekuja katika ardhi hizi katika 1700 au mwanzo 1800. Huyu ni Said Abubakar bin Abdullah bin Sumeit. Na sababu zilizomtoa kwao kama tarehe zinavyoeleza za madhehebu ya Sufia, alipata mtoto huko kijana, akaja akafa mtoto yule. Alipokufa yule mtoto yule, akaamua kuhamia Sawahili. Watukufu wa huko katika ukoo wao Al bin Sumeit wakambashiria, wakamwambia nenda Sawahili, upande wetu wa Afrika Mashariki. Mtukufu huyu akaja na majahazi yake hapa, akawa mtu wa biashara baina ya hapa Ngazija na Madagascar. Hii kwa mujibu wa tarehe ya Sheikh wetu mtukufu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Baadaye akaoa katika ardhi hii Sanda, akapata baraka ya mtoto, ndio huyu aliyekuwa Unguja Maulana Al-Arif Billah Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Abdullah bin Sumeit, akamzalia hapa. Kabla hajafa mtukufu huyu, wasii wake aliyomweka kuendesha mambo yake ni Mwinyi Bahsani, baba wa Majamaluleli. Akamwambia kwamba mimi nishakuwa mtu mzima, lakini nikifa unizike. Ukishanizika mtoto huyu Said Ahmed Sumeit mumpeleke kwao Hadhramut kwa wazee wake. Alipokufa mtukufu huyu Mwinyi Bahsani, wakamfanyia safari mtoto yule Said Ahmed Sumeit, wakati wa barobaro, kijana mdogo, wakampeleka Hadhramut, akasoma akapata aliyopata, akarudi hapa hapa Ngazija kwa wajomba zake, akaoa katika ukoo wetu. Katika ukoo wetu kaoa Zahani, kaoa katika ukoo wa Mwalimu wa Shanzi. Katika hao ukoo wa Mwalimu wa Shanzi ndio walikuwa ni wanawake watatu: Fatuma Mwalimu wa Shanzi, na Msamkula Mwalimu wa Shanzi, na Zaina Msoma. Fatuma Mwalimu wa Shanzi ndio mzaa, ndio aliolewa na Said Ahmed Sumeti, akazaliwa Habib Sumeti. Ndivyo Fatuma. Msamkula Mwalimu wa Shanzi ndio baba yake Mzee Hamidu aliyeko Unguja na Bi Fatuma maarufu yake Bivuravura. Zaina Msoma ni mama mmoja na bibi wawili hawa, baba mbali. Huyo ndio mamangu, ndio mamake mamangu mimi. Akazaliwa Maulana bin Sumeit, vile vile akapelekwa Hadhramut kusoma kwa shekhe wake mtukufu Al Habib Omar Bin Sumeit. Kasoma Hadhramuti kwa shekhe wake mtukufu Said Ali bin Muhammad Al-Habshi, na kakutana nao watukufu wengine kama Al-Habib Darus bin Umar Al-Habshi, kakutana na mtukufu mwingine Al-Habib Ahmad bin Hasan Atas.
Ingawa alikuwa ni mdogo alipopelekwa huko, akasoma Hadhramuti muda mpaka baadaye baba yake akamuomba tena kumtaka arudi Unguja, na akaja Unguja, tukakaa naye Maulana bin Sumeit kwa furaha na amani, mtu wa mfano, mtu ambaye katawala kuna nyoyo za wanadamu. Kila ukimtajia mtu bin Sumeit nafsi yake na furaha. Wakati umefika Mwenyezi Mungu akamleta ardhi hizi kwa wajomba zake, akaja akafia hapa, akatembea kote, kenda Hadhramuti hajakaa, kenda wapi na wapi, mpaka akaja akafia ardhi hizi tukufu. Huyu ni shekha wa mashekhe zetu, na hapa ubavuni kwake ndio babu yake Said Abubakar bin Abdullah bin Sumeit. Ukiangalia kule pembeni kuna dada yake Mwana Alawia bint Ahmed bin Sumeit, yule pale, huyu Mwana Alawia bint Ahmed bin Sumeit, dada yake Habib Omar. Ukija pembeni hapa vile kuna bibie ni mkewe Maulana bin Sumeit, kaziko hapa. Huyu mkewe na Maulana bin Sumeit na shekhe maarufu, mtu na mjomba. Bibie anakuwa Said Ali bin Sheikh ni mjomba wake, Said Muhammad bin Sheikh ni mjomba wake. Watu wanakuja wakizuru hapa na kutabaruku na kupata baraka na kupata kheri. Doktor kaja kutuchukua special kuzuru ziara tukufu hawa. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao na kheri zao.
Amin.
Na tumekuja na ndugu yetu Bwana Muhammad Baba kuja kuzuru ziara hizi na kutabaruku na kuona asili za wazee wetu, hususan hasa kuja kumzuru mtukufu huyu. Sheikh bin Sumeit al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mwenyezi Mungu atufungulie kheri.
Amin.
Mwenyezi Mungu atufungulie baraka.
Amin.
Mwenyezi Mungu atuondolee kila mazito. Mwenyezi Mungu autulize ulimwengu. Mwenyezi Mungu ajalie baraka. Vita viondoke ulimwenguni, mabalaa yaondoke, watu wawe na mahaba, wapendane, wawe na mahaba kwa kupenda watu wa kheri.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tunaelekea kwenda kumzuru Mwenye Bahsani msikiti pamoja na kumzuru shekhe wetu mtukufu Maulana Mwenye Baraka Sayyid Umar bin Abdullah. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.